Asifiwe sana wasikilizaji na watazamaji wa Sibuka TV. Ni mimi ndugu yenu mchungaji Daktari Livingstone Denis, na niko katika kipindi hiki cha asubuhi njema, na siku ya leo nataka tuangalie tena uponyaji wa Mungu. Uponyaji wa Mungu ni somo ambalo limegusa sana maisha yangu, na nimeona vyema tushiriki tena maneno haya ya Mungu asubuhi ya leo. Nataka tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, nakusihi kwamba ukawe katikati yetu, neema yako inayopita ufahamu wa kibinadamu ikawe pamoja nasi. Nitie nguvu, pake mafuta, nitumie vile utakavyo, kwa faida yako na kwa faida ya mwili wa Kristo, kwa faida ya watoto wako ambao wanasikia. Maana ulisema mwenyewe ya kwamba nitakufundisha ili upate faida. Kwa hiyo tunahitaji kupata faida kutoka kwako Mungu, ukitufundisha. Tufundishe, utuhekimishe, utuelekeze njia yako. Nami Mungu unipake mafuta na unitumie utakavyo. Katika jina la Yesu Kristo, watumishi wako hawa, wasikilizaji na watazamaji ambao wako kila kona, na hata huyu ni mmoja wapo ananisikiliza sasa, naomba Bwana Mungu kawajalie neema ya kuelewa kile ambacho Roho Mtakatifu utakiachilia katikati yetu kusema. Kwa jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Nataka tusome kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana mstari wa pili tu peke yake. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Katika kifungu hiki cha Biblia, mwandishi wa kitabu hiki anaeleza vitu vitatu ambavyo Mungu anataka uvipate katika maisha yako. Kitu cha kwanza, anahitaji sana ufanikiwe kiroho, uwe na mafanikio katika roho yako. Na mafanikio ya aina ya pili, anasema ufanikiwe katika mambo yote. Lakini jambo la tatu, uwe na afya katika mwili wako. Uwe na afya katika mwili wako. Kwa hiyo mwandishi anasema jambo la kwanza hapa, anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote, uwe na afya, lakini kwa kipimo cha vile ambavyo roho yako imefanikiwa. Kwa hiyo ni Mungu ambaye anatamani wewe uwe na mafanikio, na Mungu ndiye anayetaka wewe na afya. Lakini pia Mungu anataka uwe mtu wa rohoni, mtu unayemjua Mungu, mtu aliyefanikiwa kiroho. Sasa asubuhi ya leo nataka kuzungumzia tu juu ya kipengele kimoja hapa, kuwa na afya. Kuwa na afya maana yake kuwa mzima. Na napozungumza juu ya uzima, pia nazungumza juu ya ile hali ambayo inaweza kukupata ukakuwa mgonjwa, labda una hali ya udhaifu katika mwili, kwamba Mungu anahitaji uwe mzima, uwe na afya. Ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo katika nusu saa ambayo Mungu amenipa nafasi ya kusema na wewe, ninataka nizungumze vipengele kama vitano hivi. Vipengele vitano. Kipengele cha kwanza ni ahadi ya Mungu ya uponyaji. Kipengele cha pili, watu walioponywa katika Agano la Kale. Kipengele cha tatu, watu walioponywa katika Agano Jipya. Kipengele cha nne, maagizo ya Mungu juu ya wahubiri na watu wengine, watu wa Mungu, kwa habari ya kushughulika na swala la uponyaji. Na kipengele cha mwisho, hatari kwa wale wasiotegemea Mungu katika uponyaji wao. Nataka Tuone kipengele hiki cha kwanza juu ya ahadi ya Mungu ya uponyaji. Tunapozungumza habari ya uponyaji, hatuzungumzi tu kwa mawazo tu au kwa mawazo au tu kwa elimu tu tuliyoipata kwa watu au kwa imani tu fulani ya watu fulani, lakini tunataka kuangalia Mungu anasemaje kwa habari ya uponyaji. Ukweli katika maandiko haya, katika Biblia hii, ni wazi kabisa kwamba kuna uponyaji na kuna watu wanaweza kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Mungu kabisa akahusika kumponya mtu kutokana na hali yako, kutokana na jinsi ambavyo umepita, lakini yeye Mungu akakuponya kabisa. Kuna uwezekano mkubwa, na hicho ndicho ambacho tunakipitia katika maisha yetu, tunakiona, tunakishuhudia, lakini lazima pia tupite kwenye Biblia tuone Biblia inasema nini juu ya uponyaji. Kitabu cha Kutoka tunaona ahadi moja wapo. Kuna ahadi nyingi, lakini mimi nitaangalia vitabu vitatu tu kwa habari ya ahadi ya uponyaji. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Sura ya 23 mstari wa 25 na 26 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hayo ni maneno ya Mungu, na Mungu anawaambia wana wa Israeli kupitia kinywa cha Musa. Lakini Mungu anatoa ahadi, lakini Mungu anatoa maelekezo kwamba ili nifanye hivi ni muhimu ninyi mfanye hivi. Anasema kwamba mtamtumikia Mungu, kwamba kama ninyi mtakubali kumtumikia Mungu, kama ninyi mtakubali kumwishia Mungu, kama ninyi mtakubali kutembea na Mungu, kama ninyi mtakubali kuishi maisha ya kumcha Mungu, basi Mungu anasema nitabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Hata kama kuna ugonjwa ambao upo, Mungu ameahidi ya kwamba atatoa. Hii ni moja ya ahadi ambazo Mungu ameahidi katika Biblia kwamba nitakuondolea ugonjwa. Mungu mwenyewe ataondoa ugonjwa. Kwa hiyo unaweza ukapokea uponyaji kutoka kwa Mungu katika udhaifu wako, katika ugonjwa ulionao, katika tabu yako ya udhaifu. Mungu anakuondolea ugonjwa. Akasema nitakuondolea ugonjwa na hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyotasa. Kwa hiyo hizi ni ahadi. Tunaangalia uponyaji wa Mungu kibiblia, kwamba Mungu anatoa ahadi katika Agano la Kale. Lakini ahadi nyingine tunaiona ni kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15 anasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala atatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya watu wote wakuchukiao. Ataweka juu ya watu wote wakuchukiao. Anasema atakuondolea ugonjwa wote. Hata kama kuna ugonjwa wa aina yoyote, Mungu atakuondolea. Mungu ametoa ahadi. Kama unanisikiliza wewe ni mgonjwa, hizi ni ahadi za Mungu. Hata kama leo wewe ni mzima, kesho unaweza kuwa mgonjwa. Sikiliza hili neno, ufahamu ya kwamba pamoja na kwamba kuna madaktari wapo, na hatukatai habari ya madaktari, hatukatai habari ya kwenda hospitali, lakini wako waganga wa kienyeji na kuna watu wanaenda huko. Sasa huko kote, na hasa kwa waganga wa kienyeji, ni kama unapotea njia. Lakini nataka kuzungumza asubuhi ya leo ni swala kwamba Mungu ana ahadi ya kukuponya na anaweza kukuponya, na tunaona namna ambavyo amekuwa akiponya. Na hapa ametoa ahadi kwamba atakuondolea ugonjwa wote, na kwamba huo ugonjwa ambao unao, hata kama sasa unao, basi atauondoa kwako na atauweka kwa wale waliokuchukia. Kama kuna mtu alikuchukia, basi atapokea ugonjwa ambao wewe unao, atapokea magonjwa yako ambayo yanakusumbua, yatamuingia huyo mtu ambaye anakuchukia. Si unasikia kitu hicho cha ajabu sana? Na Mungu anatoa ahadi ya jambo hili. Sasa lakini ahadi nyingine naiona katika kitabu cha Zaburi. Ziko ahadi nyingi, lakini nataka tu nikufanye upokee hili asubuhi ya leo, likutie nguvu, hata kama uko kitandani umelala, halafu unatazama TV au kwenye sebule yako unatazama TV au na maradhi aina yoyote ya kusumbua, nataka nikutie moyo kwamba Mungu anakuponya sasa, na uko tayari kukuponya, na anapenda akuponye, na ni mpango wako akuponye, na ni mapenzi ya Mungu kabisa akuponye, mapenzi yake kabisa Mungu. Katika kitabu cha Zaburi 91, kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza na mpaka mstari wa 10 anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninaye nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya bawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hautaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uweele uharibu dhuhuri. Ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utayatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Haya ni maneno ya Mungu, na hii ni ahadi ya Mungu ya kwamba mabaya hayatakupata, magonjwa hayatakuja. Hata kama kuna magonjwa mabaya unayoyasikia, naona magonjwa ya Ebola, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kipindupindu na magonjwa mengine, magonjwa mbalimbali, magonjwa mabaya hayatakukaribia, hayatakuja kwako. Hii ni ahadi ya Mungu na lazima uikubali, uiamini, kwa sababu ndivyo Mungu alivyosema. Anasema hata kama utapata taarifa ya kwamba karibia na wewe, ubavuni kwako kushoto au kulia au nyuma au mbele yako, wala tabu ya magonjwa namna fulani, amesema haya magonjwa hatakukaribia. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Na ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni Mungu ni wa kweli. Neno lake ni amina na kweli. Ukiliamini utaona utukufu wa Mungu, utamuona Mungu atakutokea. Shida yako itaondoka, ugonjwa wako utaondoka, taabu ulio nayo itaondoka. Mimi ni shahidi, nazungumza na wewe. Ndio maana nimezungumza na wewe katika vipindi vyangu vilivyopita, vingine labda miezi miwili iliyopita huko nyuma, lakini siachi kuzungumza habari ya uponyaji, kwa sababu Mungu aliniponya mimi. Nilikuwa kiziwi, nilikuwa bubu, lakini kwa uponyaji wa Mungu wa kimungu nilipokea uzima. Nilitibiwa hospitali, nilienda kwa waganga, nikapelekwa kwa waganga, lakini sikupata uponyaji. Lakini Mungu aliniponya. Naposema haya, nina uhakika kwamba ahadi ya Mungu ni kweli na timilifu, na ameahidi. Uwe tayari kukubali na kuamini, na utamwona Mungu akifanya kitu kwa ajili yako. Kwa hizi ni ahadi za Mungu ambazo alitoa ahadi hizo katika Agano la Kale. Sasa nataka tuangalie kipengele cha pili cha watu walioponywa katika Agano la Kale. Si watu ni wengi katika Agano la Kale walioponywa, lakini kwa kutia tu moyo, ni kama vile maandiko yanavyosema katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya mwisho kabisa, anasema yako mambo mengi ambayo Yesu aliyafanya, lakini yasinge yote hawezi kuandikwa, na kama yataandikwa basi vitabu vingelikuwa vingi sana, na kwamba isingetosha kuviandika na kuijaza dunia yote, kwa sababu ni mengi ambayo ameyafanya Mungu katika Agano la Kale, katika Agano Jipya. Lakini tunasema haya yameandikwa ili tupate kuamini, na tukiamini tupate kuwa na uzima. Kwa hiyo haya machache ambayo tunayasoma na tunayapitia, tunayasoma na ili kwamba tupate kuamini kwamba Mungu ana uwezo, na tukiamini tupokee uzima, tupokee afya, tupokee uponyaji wetu, tupokee baraka za uzima katika maisha yetu. Kwa hiyo katika Agano la Kale taangalia watu wachache hapa, taangalia watu wachache. Tunaangalia habari ya mwanamke mwenye cheo katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka mstari wa 17. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa hana mtoto, na maandiko yanazungumza wazi kwamba alikuwa hana mtoto kwa muda mrefu. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili, katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 10 na mstari wa 8 mpaka mstari wa 17. Mstari ule wa 8 mpaka mstari ule wa 17. Maandiko yanasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mkamilifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, itakuwa tujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia katika kile chumba akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasema mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, Elisha akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Kwa tunaona huyu ni mama ambaye alikuwa hana mtoto kwa miaka mingi, pamoja na kwamba alikuwa na pesa na huenda alihangaika huko na huko kwa matibabu mbalimbali, kama ambavyo unajua kwamba mama anapokuwa kwenye ndoa yake huwa anatamani apate mtoto, na hata wazazi wanaona penda wanatamani kupata watoto, lakini inawezekana alihangaika huko na huko hakupata msaada. Lakini alipokutana mtu wa Mungu Elisha, maandiko yanasema Elisha kaomba juu ya huyo mama na Mungu wa mbinguni akamjalia kupata mtoto. Huyu ni mtu mmoja ambaye tunamsoma katika Agano la Kale, lakini tunasoma pia habari ya mtu mwingine ambaye anaitwa Naaman. Naamani alikuwa na ukoma. Katika kitabu hicho hicho mstari ile ya mbele sura ile ya 5 tu, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza tunasoma habari ya Naaman. Alikuwa na ukoma, pamoja na kwamba alikuwa jemedari, mpiganaji wa vita, kiongozi katika vita, lakini alikuwa na ukoma. Na maandiko yanasema mfalme alimtegemea sana huyu Naaman katika vita, lakini alikuwa na ukoma. Na najua kabisa kwamba lazima, ingalau maandiko hayasemi, lakini mimi nakubaliana na nafsi yangu kwamba inawezekana alitafuta njia ya kutafuta uponyaji, lakini hakupata msaada. Mwisho wake siku moja wakasikia kwamba huko Israeli kuna mtu wa Mungu ambaye utakapokwenda Utapokea uponyaji. Na hatimaye wakakutana na Elisha, na maandiko yanasema wazi kwamba huyu Naamani naye akapokea uponyaji, mikono yake na mwili wake ukatakasika kabisa, ngozi yake ikawa kama ya mtoto mchanga. Ndivyo maandiko yanavyosema. Tuna watu wengi mno ambao kwenye Biblia katika Agano la Kale walipokea uponyaji. Naposema haya ili uone kwamba safari ya uponyaji haikuanza leo. Mungu amekuwa mponyaji kwa miaka mingi. Amekuwa mponyaji hata kabla Yesu hajaja duniani. Kuna watu walipokea uponyaji kule nyuma. Sasa huo uponyaji Mungu alikuwa anatoa tu ishara ya kwamba yupo anayemtuma atakayekuja kwa ajili ya uzima na uponyaji wa ulimwengu mzima. Na sasa katika Agano Jipya tunaona Yesu Kristo anatokea mponyaji. Yeye ni mponyaji. Sasa tuangalie Agano Jipya. Agano Jipya, kila sura ya Biblia katika Agano Jipya, sura karibu zote za Agano Jipya, sehemu kubwa tunaona uponyaji wa Mungu kupitia Yesu Kristo, kwamba Yesu amekuwa akiponya. Na katika kitabu hiki cha Agano Jipya kuna kitabu cha Marko, kuna kitabu cha Mathayo, kuna kitabu cha Luka na kuna kitabu cha Yohana. Sasa kitabu cha Mathayo tunapata habari ya mtu anaitwa Akida katika sura ya 8. Huyu alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa mkuu wa jeshi, alikuwa mkuu wa kikosi cha jeshi, na yeye alikuwa na mtendakazi, mtumishi wake mgonjwa, na akataka sana apokee uponyaji. Katika sura ya 8 mstari wa 5 mpaka mstari wa 13 unaweza kuzikuta hizi habari za huyu mwanajeshi huyu kiongozi wa kikosi, ya kwamba yeye alipokea uponyaji tu alipoamini, na hata Yesu hakufika huko aliko mgonjwa, lakini akasema wewe sema neno, na Yesu akatamka neno, na yule mtoto, yule mtumishi akawa mzima. Hilo ni katika Agano Jipya. Limechukua tu neno hilo katika Agano Jipya. Lakini katika Agano Jipya, katika kitabu cha Marko tunasoma pia habari za Bartimayo, sura ya 10 ya kitabu cha Marko mstari wa 46 mpaka 52. Tunaona habari ya Bartimayo kipofu ambaye amekuwa kipofu kwa miaka mingi na anakaa kando ya njia na hakupata msaada kwa miaka yote hiyo, msaada kwa miaka yote hiyo. Lakini Yesu akapita kwenye njia hiyo, na maandiko yanasema Bartimayo aliposikia habari za Yesu Kristo aliruka na kumwendea Yesu, na Yesu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, mwalimu wangu, nataka kupona. Na Yesu akamwambia, upewe kuona. Na saa hiyo hiyo Bartimayo akafunguka macho na akaona. Tangu siku hiyo akaona. Unaona kwamba Yesu Kristo ni mponyaji na Mungu ni mponyaji. Sasa ninapozungumza habari ya uponyaji, nataka kukutia moyo kwamba yuko mponyaji anaitwa Yesu, na kuna nguvu ya kuponya katika maisha yake. Ikiwa uko tayari, utaona utukufu wa Mungu, utapokea uponyaji. Lakini pia habari katika kitabu cha Luka tunasoma habari ya mtu aliyekuwa amepooza, na yeye aliletwa kwa Yesu, na walipokuwa wamemleta yule mtu, alimleta kwenye kilago, wamemfunga, wamemweka kwenye kilago, labda mkeka au turubai au kitanda au namna yoyote ile. Lakini watu wanne, maandiko yanasema walikuwa wamembeba huyu mgonjwa ili wamlete kwa Yesu apokee uponyaji. Walipofika kwenye mahali ambako Yesu alikuwa anahubiri, walikuta watu wamejaa maelfu ambao walikuwa wanataka uponyaji kwa Mungu, na nafasi haikutosha. Maandiko yanasema watu wale waliamua kuvunja dari, wakapanda juu, halafu akatoboa dari, halafu akamshusha yule mtu kwa Yesu ili angalau afike kwa Yesu. Na maandiko yanasema Yesu alipoona imani wale waliomponya, waliomleta, alimwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Lakini jambo la pili akamwambia, inuka na utembee. Na yule mtu akapokea uponyaji saa hiyo hiyo. Naona.
Lakini katika kitabu cha Yohana tunasoma mtu ambaye alikuwa naye kwa miaka 38 ni mgonjwa, hawezi. Katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka mstari wa 9. Ukasome, utasoma maandiko hayo, utaona ya kwamba huyu mtu naye alikuwa amepoteza tumaini la kuishi. Miaka 38 amekuwa mgonjwa, wametafuta kile njia ya kupokea uponyaji, na imefika mwisho kabisa, wamekosa tumaini. Lakini maandiko yanasema Yesu akaja na akamwambia yule mtu ambaye alikuwa mgonjwa kwa miaka 38, unataka kuwa mzima? Unataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajaribu kujitetea na kusema kwamba sina mtu wa kunitaka kujibirika. Akili yake yote yuko kwenye maeneo fulani ambako anaweza kupokea uponyaji, na kwamba sina mtu wa kunisaidia kufikia hapo, niingie ndani ya kisima, niingie ndani ya birika, lakini sina mtu wa kunisaidia. Wengine wamehangaika kwamba wameenda kwa waganga, wameenda mahali pengine, wametafuta msaada. Wengine wanasema sina fedha ya kwenda kwenye matibabu. Lakini nataka niseme na wewe ndugu yangu, mtumishi wa Mungu, ya kwamba Yesu Kristo ana jambo moja tu la kukuponya. Ikiwa utakuwa tayari, utaamini kwa moyo wako wote, utainuka hapo ulipo, utapokea uzima hapo ulipo, utapokea afya hapo ulipo. Yesu akamwambia yule mtu, inuka, beba godoro lako na uende. Na mara maandiko yanasema yule mtu akanyanyuka, akabeba kitanda chake na akaenda, akawa mzima. Ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, asubuhi ya leo nataka kusema kwamba Yesu anaponya. Yesu ni mponyaji. Na tumeona ahadi za Mungu, tumeona Agano la Kale, tumeona Agano Jipya, na nimezungumza mambo machache tu kumuhusu Yesu. Lakini kuandaa tu kama uko tayari kupokea uponyaji, niombe na wewe sasa, kwa sababu Yesu ataponya. Na maandiko yananiambia wazi wazi katika kitabu cha Marko sura ya 16, anasema mkaweke mikono juu ya wagonjwa na hao wagonjwa watapona kwa jina langu. Na mimi niko hapa kwa jina la Yesu Kristo kukuambia kwamba Yesu anaponya. Nina shuhuda nyingi za watu walioponya ambao nimewaona kwa macho yangu wakiwa wagonjwa, wakija na tukawaombea na Mungu akawaponya. Ni maelfu ya wagonjwa ambao wamepokea uponyaji. Ni wengi wa namna mbalimbali. Wengi walikuwa hawazai na wakapata watoto, wengine walikuwa hawajazaa kwa miaka mingi, wengine 17, wengine 12, lakini tumeomba nao, wengine miaka 7. Tuna shuhuda nyingi za watu waliopokea uponyaji, na tumemuona Mungu akiponya kwa namna ya ajabu sana. Tumeona vipofu wakiona, tumeona viziwi wakisikia, tumeona wasiozaa wanazaa, tumeona walemavu wananyanyuka katika viti vyao, tumeona watu mbalimbali wakipokea uzima. Nataka niseme Yesu bado anaishi hata sasa. Anaweza kukuponya asubuhi ya leo ikiwa utaamini, utakubali na utakubali yale na hili, utamwona Yesu akipokea uponyaji. Na Yesu anachohitaji kwako ni imani yako tu. Hahitaji fedha yako, hahitaji chochote kile, lakini ni imani yako. Ndio maana mtu mmoja anaitwa Petro alipokutana na mtu ambaye alikuwa hawezi kwenye mlango mzuri, na alikuwa kiwema katika miaka mingi, anasema tangu kuzaliwa kwake ni mlemavu. Na yule mlemavu alikuwa amewekwa pale kuomba sadaka, ili kila atakayepita aombe sadaka. Na alipomwona Petro na Yohana anakuja, akataka na wao kuwaomba sadaka. Wao wakamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo, simama na utembee. Na yule mtu mara ile ile alinyanyuka, wakamshika, wakamnyanyua juu, na akatembea na akawa mzima. Yesu anahitaji imani yako. Kama unaamini na kama uko tayari, na uko tayari kuachana na mawazo ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, uko tayari kuachana na masuala ya kwenda kwa wachawi, uko tayari kuachana na mambo ya hilizi na matunguli, lakini ukamgeukia Yesu asubuhi ya leo, nataka nikwambie unakwenda kupokea uponyaji sasa. Sasa kama uko tayari kumpa Yesu nafasi katika moyo wako, Inua macho, fumba macho yako na inua mikono yako, nami nataka nikuombee. Sema hivi, sema: Bwana Yesu, naja kwako, nahitaji msaada wako. Mimi ni mdhaifu, nimekuwa mgonjwa, ugonjwa wa kimwili hata na ugonjwa wa kiroho, lakini naomba unisamee na unitakase na unifanye upya. Naiweka imani yangu kwako kwamba Yesu Kristo, tangu leo mimi niwe wako na wewe wangu. Ninajiruhusu mwenyewe kwamba kuanzia leo maisha yangu wewe uwe mtawala, na nakataa kuamini uchawi na uganga na ushirikina, lakini naweka imani yangu kwako. Yesu, uniponye kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Sasa weka mkono wako pale pale kusumbua, nami nitaomba na wewe wakati huu. Weka imani yako kwa Mungu. Kazi yangu mimi ni kuomba, kazi yako wewe ni kuamini, na kazi ya Yesu Kristo ni kushuka na kutenda muujiza. Wewe uamini, mimi niombe, na Yesu anaingia katikati yetu. Na utashangaa kwa namna hiyo nyepesi kabisa, utashangaa unapokea uponyaji. Weka mkono wako pale pale kusumbua sasa, nikuombee. Baba, nakushukuru kwa mtu huyu, namsogeza kwako. Ameamini, amesikia neno hili na amejua ya kwamba wewe ni mponyaji. Nami naomba kwa neema hii ukamguse mtu huyu na kumponya. Ninavunja vunja kazi ya shetani juu ya huyu mtu. Nakemea magonjwa, nakemea udhaifu, nakemea pepo mchafu, nakemea nguvu za giza, nakemea roho za ibilisi. Toka juu yake, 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 toka magonjwa, toka udhaifu, toka nguvu za shetani, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Wewe magonjwa, wewe udhaifu, wewe nguvu za ibilisi, toka juu yake sasa. Kama ni kansa, kama ni sickle cell, kama ni ulcers, kama ni BP, kama ni namna yoyote magonjwa, na kuvunja na kukemea na kupinga kwa jina la Yesu, utoke na kumwacha mtu huyu. Damu ya Yesu Kristo ikufunike na upokee uzima, na kama ni pumu inyamaze kimya, kansa ikauke na upokee uzima. Wale wadudu wa kansa wakauke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na usikie hicho, kama ni kidonda cha kansa kikauke chenyewe. Kama wewe una matatizo ya utasa, kutokuzaa, natangaza sasa upokee uzima na upokee neema ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana kuponya mwili wako uwe mzima tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu na uamuru uondoke juu yako na uwe mzima tangu sasa kwa jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Namba zinapita hapo, unaweza kunipigia kwa msaada zaidi na maelekezo zaidi, na Mungu akubariki. Tuonane tena. Bye bye.